Original. Alafu kuna mtu hamtaki Yesu uliye naye, ni heri uachane na huyo asiyemtaka Yesu uliye naye, alafu wewe usonge mbele na Yesu, alafu wewe usonge mbele na Yesu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nipasue nisipasue, nigonge nisigonge, niseme nisiseme. Kuna watu mpo hapa, unakatazwa hata kuja kwenye mikutano inayohubiriwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, hao wanaokukataza achana nao, mtafute Yesu kwa nguvu na bidii zako, na ukimkamata Yesu halisi atakupa kujua kila roho inayozungumza imetoka kwa nani.
Yes.
Sikia nikwambie, jamaa wawili, Petro na Yohana, walikuwa wanaenda hekaluni muda ule wa kusali.
Yes. Yes.
Walipokuwa wanatembea zao hekaluni, Biblia inasema pale hekaluni kulikuwa na kilema ambaye amewekwa pale, na ugonjwa wake ulikuwa tangu tumboni mwa mama yake.
Yes.
Kwa hiyo ndugu zake walikuwa wamemchukua kila siku wakimweka kwenye mlango wa kanisa ili aombe fedha zitakazomsaidia kujikimu kwenye maisha yake. Sikiliza nikwambie, wakati watumishi wa Mungu wanafika, Petro pamoja na Yohana wanatembea, wamevaa kitumishi. Unajua mitembeo ya watumishi, wanaringaringa hivi namna hii, hawana mashaka, wamebeba Biblia zao, wamebeba diary zao, wanadundadunda namna hii. Walipofika pale, Biblia inasema yule kilema akawaona jinsi walivyotupia. Unajua watumishi wanatupiaga sana, mtu anakula suti ya 300,000, wewe 300,000 ni mshahara wako. Nipasue nisipasue. Yule kilema alipomuona hao watumishi wa Bwana wa Jehova Kristo aliye hai, kilema akasema, leo ndio siku ya mimi kupiga maela, leo ndio siku ya mimi kupiga maela. Hawa jamaa suti walizovaa inaonekana wana dola ndani yao, inaonekana hawa sio chakari. Nataka nikwambie my friend, mavazi yanakutambulisha hata kama huna hela, vaa vizuri. Nimesikitika siku moja naambia watu wa Monduli wanaenda mpaka duka bovu mpaka Kisongo kuombewa. Nataka niseme leo, ukimpata huyu Yesu utabandika mkono juu ya kichwa chako na utapokea uzima. Nipasue nisipasue, niseme nisiseme. Makamanda wa Bwana hawa wawili, Petro pamoja na Yohana, wakamkaribia yule kilema, wakamwambia kilema tusikie. Kilema alipoambia tusikie, akajua sasa wallet inafunguliwa, jamaa wanataka kuhesabu hela. Jamaa akamwambia Petro, tukazie macho tuangalie sisi, tuangalie sisi. Kilema akainua macho yake akasema, napokea madola, napokea hela. Kilema alipoendelea kukaza, Petro akamwambia, sikia, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila, hebu sema ila, tulicho nacho,
Ila tulicho nacho, ila
tulicho nacho ndicho tutakachokupa.
tulicho nacho Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kilema akashtuka kidogo. Unaambiwa ulicho nacho tutakachokupa, hatuna fedha. Watanipa nini hawa jamaa hawa? Watanisema ila tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Watumishi wa Bwana wakawa wamejawa na Roho Mtakatifu juu yao. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa imewafunika. Petro pamoja na Yohana wakamwambia, tukazie macho, hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu simama. Biblia inasema ghafla yule kilema miguu yake ikatiwa nguvu, hapo hapo akasimama, akaanza kutembea. Ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Yeyote unayenisikiliza.
Chini watakuacha. Nasema hutasumbuliwa tena na mizimu. Ile mizimu ya nyumbani kwenu inayekupiga usiolewe, inayekupiga usioe, hata ukiolewa ukai kwenye ndoa, hata ukioa ukai kwenye ndoa. Naiambia mizimu, naiambia mizimu, mizimu ya ukoo wenu ikuache. Sema kwa jina la Yesu.
Lazima mizimu ikuache, ikuache uwe huru.
Ndio.
Amen.
Yes.
Sikia nikwambie, mizimu inajifanya inapigana.
Sema baba.
Kama hautajidhabihu vizuri kwa Yesu, huwezi kutoboa kwenye mikono ya mizimu.
Kweli.
Ndio.
Nataka nikufundishe hii kitu. Nielewe mwana wa Mungu. Nielewe mwana wa Mungu.
Ndio.
Mizimu inajidai inayo haki ya kukushikilia.
Kweli.
Mizimu ni maroho ambayo yanavaa sura za mababu au za mabibi.
Yes.
Zinakuja kwako zikikwambia, sisi tumeachiwa
Ndio.
kulinda ukoo, kulinda boma. Sasa usipofuata masharti ya ukoo au masharti ya boma, kwanza kabisa wanakuzuia usiolewe, wanakuzuia usifanikiwe, usipate kazi.
Yes.
Hali ya mtu aliyefungwa na mizimu, maisha yake yanakuwa ni magumu, hatawahi kupata furaha mpaka arudi kwenye makaburi ya mababu.
Kweli. Kweli.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Ndio.
Amina.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Ndio.
Sikia niongee na mtu wa Monduli.
Amen.
Ukishampata Yesu, Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mizimu haina nguvu tena, haina haki ya kukushikilia, haina uhalali wa kufuatilia tena, kwa sababu unakuwa umekombolewa kutoka kwenye hiyo mizimu ya ukoo wenu, umeingizwa ndani ya ukoo wa Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuombea leo katika jina la Yesu, ninakuombea leo katika jina la Yesu, uingie kwenye ukoo wa Yesu Kristo, ili Yesu awe baba wa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Tikise mwenzako, mwambie uko hapa umehamishwa.
Uko hapa umehamishwa.
Tikise tena, mwambie uko hapa umehamishwa.
Uko hapa umehamishwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati nakwenda kumaliza, ninasema hivi, usikimbie ndoa kwa sababu ya mizimu.
Sema baba. Ndio.
Usikimbie mtaa kwa sababu ya wachawi.
Ndio.
Usikimbie biashara kwa sababu unalogwa.
Ndio.
Nimekuja kusema ukombozi umekuja Monduli. Ukombozi kwenye ndoa, ukombozi kwenye familia, ukombozi kwenye kazi, ukombozi kwa watoto wako, ukombozi kwenye kila maeneo.
Yes.
Ni saa ya ukombozi ndani ya mji huu wa Monduli. Anayeamini sema amen.
Bwana asifiwe sana.
Ni lazima wachawi wafike mahali wainame
mbele yako.
Ndio.
Wapige saluti waseme huyu azuiliki.
Yes.
Wako akina mama hapa hata watoto wao wamepigwa.
Ndio.
Mtoto anajitahidi anataka aoe, akioa tu siku ya kwanza ndoa imepigwa. By force by fire. Ninaongea kama Mungu alivyonituma.
Ndio.
Ukiwa umemshikilia Yesu, hamna chochote kitakachopigwa na wachawi kwenye maisha yako.
Yes.
Amen.
Sikia, hivi tunavyohubiri habari za Yesu, tuna uhakika na tuna imani na Yesu tunayemhubiri, na tuna uhakika naye hata wewe ukimpata,
Ndio. Yes.
Vile alivyovifanya kwenye maisha yetu, hata kwako ataweza kuvifanya.
Yes.
Nasema hata kwako ataweza kuvifanya.
Amen. Amen.
Tatizo la watu wengi, wanashika wanaacha, wanang'ata na kupuliza, wanakuwa baridi, hawataki kuwa moto.
Ndio.
Chagua uwe kitu kimoja.
Yes.
Kama unaenda kwa Kalmanzira, nenda 100%.
Ndio.
Kama unakuja kwa Yesu, njoo 100%.
Ndio.
Walionielewa na ameni hapo zimeenda upande.